Ndio. Wacha ninyamazishe kwanza huyu mtu ya kitendawili ananiletea makelele.
Osoro ako hapa pia, apangi hiyo maneno huko mbele.
Mutanisaidia kumnyamazisha? Eh? Huyu mtu ananisumbua na makelele. Na mimi nataka niulize nyinyi, mwenye kushindana na kitendawili si alikuwa mimi? Na si niliwaambia huyu mtu nitamumalizia asubuhi na mapema. Si nilitangaza mchana? Sasa nimesikia badala ya kuja kuulizana na mimi, ameenda kupangia fujo, maandamano, vita, ghasia. Ameenda kupangia mama mboga kule Nairobi, wamekosa kufanya kazi. Watu wa biashara wadogo wadogo wamekosa kufanya kazi kwa sababu yeye anadharau watu wadogo, anaenda kuharibu biashara yao. Kama yeye ako na shida, si akuje aulize mimi? Anaenda kuuliza watu wadogo kazi gani? Kwani mama mboga alishindana na mtu ya kitendawili? Si alikuwa anashindana na mimi? Kwa hivyo mzee, tafadhali, kwa heshima kubwa, wachana na kuharibu biashara ya watu, wachana na kupelekea vita watu wadogo, wachana na kupelekea fujo watu wadogo. Kama uko na shida, kuja uliza mimi, ama namna gani? Si mimi ndio nilishindana na yeye? Na kama asipojipanga vizuri, tukutane 2027 ndio atajua hajui. Nyinyi mnanielewa? Sijui kama tumeelewana jameni. So mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu jameni, sisi wote tunataka kupanga mambo ya Kenya na kuunganisha taifa letu la Kenya. Mnasema tuungane, sio? Tuunganishe Kenya na tupange mambo ya maendeleo. Tuachane na fujo, tuachane na vita, tuachane na maandamano, tupange vile Kenya itapiga hatua ya kwenda mbele, tuondoe umaskini na tuhakikishe kwamba tunawasaidia nyinyi kama wakulima. Nawapongeza sana, naona mumepanda mahindi kila mahali. Nyinyi ndio watu wa maana zaidi, kwa sababu mnajua dawa ya njaa ni kuzalisha chakula.
Hatubebi sufuria kwa kichwa.
Na mimi nitahakikisha muko na mbegu, muko na mbolea ili muweze kuzalisha chakula, tuondoe njaa. Ati yule mzee wa kitendawili anasema njia ya kuondoa njaa ni kuweka sufuria kwa kichwa na kufanya maandamano.
Kubeba sufuria. Sisi tuko na mahindi. Tuko na
Time hapa ndio Kuria West. Haki ya Mungu, nyinyi ni wangwana. Mimi nataka niseme asanti kwa kumchagua huyu mdosi wangu, na yeye akanipatia kazi, na mimi sikuwa nimefika hapa. Mliangalia picha yangu mkanipenda bure, mkanipatia kura. Nataka niseme asanti Mheshimiwa Rais, hao watu ya Kuria ndio waliweka sisi heshima katika Nyanza, kwa sababu tulikuwa pale kura nahesabiwa, tukapata kule kwingine. Saa ile Kuria East and West iliingia, maneno ikakwisha, William Ruto akakuwa rais wa Kenya. Kwa hivyo tuko hapa na shukrani kubwa sana, na nyinyi watu wa Kuria ni watu wazuri sana, na kwa hii serikali ya William Ruto mambo yenu iko mbele. Na mimi mnajua kwa hii serikali ndio mtu ya kuchunga maslahi ya wale watu walimchagua hii rais yetu. Niendelee kuchunga mambo yenu ama niwache? Nichunge mambo ya Kuria? Na bado nimesema na rais amekubaliana na mimi, wale walipanda wavune kwanza, alafu wengine wavune baadaye. Kwa hivyo katika mambo yetu ile tunapanga hapa Nyanza, Wakuria wakuwe mstari ya mbele kuvuna na kuvuna na kuvuna, kwa sababu nyinyi ni watu mnajua siasa na mnajua hesabu. Nyinyi mlijipanga na huyu hasola, si ndio? Si mlijaribu kusukumwa na machifu na mapolisi na makomishina, mkaambia wakwende, mkapiga kura yenu kwa huyu William Ruto. Tunapongeza nyinyi, tunatolea nyinyi kofia. Na mimi rais, kwa sababu sikufika hapa na
Walisimama na yeye wakasema kura zote ni Ruto, si ndio? Na mimi rais nilikuwa naambia hao watu wa Kuria West mpaka huko Kuria East, ninawaambia kwamba hakuna mtu ataweza chukua hii kiti ya rais tofauti na wewe hapa William Samoei Ruto. Si nilikuwa nawaambia?
Mimi nilijua kwa nini nawaambia tukae karibu na rais wetu Ruto, si ndio? Na tutakaa na yeye mpaka amalize miaka yake 10, sina sawa sawa?
Munajua Mirembe, Mirembe, mube balamu. Asante sana. Mimi nasema tu nyinyi mumetushikia mpaka. Tunataka wakati hizi barabara zinafunguliwa, tunataka biashara baina ya Kenya na Tanzania inawiri zaidi, watu wapate pesa, mtuletee foreign exchange. Asanteni sana.
Abakuria bonsi mbuya more? Nkwane Ekegusii gose Egeswahili? Nkoigwa more? Omo president ning'o? Omo president ning'o? Omo deputy oye ning'o? Mobanchete? Mobanchete? Sisi kama viongozi wa Nyanza tumekata kauli moja kwanza ya kwamba maneno ya maandamano Jumatatu na Alhamisi hatutaki kwa hii sehemu.
Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Hebu nione salamu za William Ruto. Hebu nione salamu za Riggy G. Salamu za Mheshimiwa Mudavadi. Salamu za Mheshimiwa Mathias Nyamabe Robi. Your Excellency, nataka nikuambie kwamba wangwana hawa ni wazuri. Migori County nzima ni mimi tu MCA wa chama cha UDA. Na wakati Mathias ako pale juu, mimi nimeshikilia hapa chini, Your Excellency. Na venye nimeshikilia Mheshimiwa Mathias, na mimi naomba unishikilie hapa chini. Ili unishikilie Mheshimiwa Your Excellency, nataka tu nikuombe. Kuna barabara inatoka Moi Nyabohanse. Naomba wakati watakapokuwa wanaweka hiyo lami, hiyo barabara ifike Moi Nyabohanse Girls, na pia tufikishe hapa Nyanza. Niombe tu Mheshimiwa. Ninaomba. Jambo la mwisho, Mheshimiwa, tumechoka hapa chini na matusi na mawe. Tunaomba kaunti yetu. Tunaomba Mheshimiwa. Tunaomba kabisa. Ili tujikwamue kutoka kwa minyororo ambayo tumewekwa hapa chini, tunaomba kaunti yetu tujitenge, tufanye mambo yetu kama Wakuria. Mheshimiwa, singependa kuwa na mengi. Mimi najua tuko pamoja katika chama cha UDA. Hebu nione salamu za UDA.
Asante. Mifuko ya wakulima na tupange mambo ya ajira ya vijana hawa. Wakati tutajenga hiyo agro industrial park pale, vijana watapata ajira, tutaongeza dhamana, tutatafuta storage na tutapanga soko ya mazao yenu yote, ndio tuhakikishe ya kwamba wale brokers, sema unajua kuna watu wanakuja kule shambani wananunua mazao yenu kwa bei ya chini, wanapeleka hapa Migori, sijui mahali gani, wanaenda kuuza kwa bei ya juu. Mtu hajalima, mtu hajatoa jasho, anapata pesa nyingi kuliko mkulima. Sasa hawa mabroka tunataka kuwapeleke retire. Tunaelewana? Tunataka mazao ya wakulima tufanyie aggregation. Wale wanataka kununua kutoka wakulima, tukutane pale kwa industrial park na wakuje na pesa nyingi, ama namna gani? Si ndio? So hiyo tumekubaliana, tunaweka agro industrial park pale Kehancha na baadaye tutaongeza ingine hapa Mabera, tuhakikishe ya kwamba tunapanga mambo yenu ya kilimo na mambo ya ajira. Jambo la kwanza. Jambo la pili, leo katika college yenu hapa ya Mabera Technical Training College, si ndio? Pale nimeleta computers 100. Mimi nataka vijana wale wako pale, na baadaye nitakubaliana na Robi ajenge ile inaitwa ICT hub kwa kila ward, ndio tupange mambo ya ajira kupitia teknolojia kwa vijana wa hapa Kuria. Mnanielewa? So hizo kompyuta nimeleta pale leo. Tunataka wale vijana wajifundishe teknolojia na tuwapangie ajira, ile inaitwa ajira kutokana na teknolojia. Nikirudi hapa baada ya mwaka mmoja, mimi nataka nihakikisha kwamba hawa vijana at least 500, vijana 500 Wamepata ajira, wanalipwa, wanaweka pesa kwa mfuko na wanajiendesha mambo yao ya kwenda mbele. Tumekubaliana? Jambo la nne, tumekubaliana ya kwamba vile niliwaeleza wakati wa uchaguzi, niliwaambia tutapanga mambo ya housing, tuwe na manyumba na tupange kupitia hizo manyumba ajira ya hawa vijana wenu. Vijana, mnanielewa? Awamu yetu ya kwanza inaanza in the next one month. Hapa Mabera tumepata shamba kidogo, tutaanza kuja kujenga manyumba hapo Mabera. Kule Kehancha tumepata shamba ingine, tutakuja kuanzisha housing, na mimi mwenyewe nitarudi hapo baada ya miezi miwili mitatu, nitarudi hapo kuanzisha hiyo mjengo. Nikipata kazi nyingi nitatuma Riggy G akuje pale apange hiyo maneno, si ndio? Tunaelewana? Tunataka kujenga nyumba kati ya 3,000 na 5,000 katika Kuria West hii, na tunahitaji vijana. Nyinyi vijana mko? Tunahitaji vijana karibu vijana 3,000 ama 5,000 wa kutusaidia katika hiyo mpango ya housing. Tunahitaji vijana plumbers, electricians, masons, carpenters, wale wote wakuje tusaidiane, kwa sababu tulikubaliana juhudi yetu ni kupanga ajira ya hawa vijana ndio waweze kujisimamia na tuweze kujenga taifa letu pamoja. Vijana, mnanielewa? Muko tayari ama mko tayari? Vijana wa hapa Kuria, muko tayari ama mko tayari? Mtajipanga na mambo ya teknolojia, mtajipanga na mambo ya housing, ile mpango ya industrialization mtajipanga ndio mkuwe na ajira. Tunaelewana? Sasa niwaulize, kuna jamaa anasema ati tuache hii kazi yote, ati twende tupange maandamano. Mimi nauliza nyinyi, sisi tulikubaliana ati baada ya uchaguzi tufanye maandamano? Si tulisema baada ya uchaguzi tupange maendeleo ama namna gani? Tujenge hii barabara yenu na tupange industrial park na tupange housing na tupange mambo ya kompyuta, tusukume Kenya mbele. Kwa hivyo mtu ya kitendawili tunamwambia awache kutuadaa na awache ufala. Sijui kama tunaelewana. Anatusumbua. So jambo la nne, hapa mko na mambo ya maji ambayo haijafika manyumbani kwenu. Nimeambiwa na mjumbe wenu maji ya Sirori hapa, Sorore, maji ya Sorore hapa na maji ya kule Kehancha. Hiyo maji ya Sorore nataka ipangwe ifike hapa Nyabohanse muweze kukunywa hiyo maji. Kwa hivyo mimi nitarudi hapa hivi karibuni kwa hiyo mambo yenu ya maji. Na nyinyi mnasema mnahitaji stima. Lakini nyinyi mnaniendesha kama gari ya miraa mbio mbio. Si tuseme maji ndio tuende kwa stima. Anyway, so mimi nataka niwashukuru sana. Mambo ya stima nitapanga sawa sawa. Mambo ya maji niwaambia, tuko na mpango ya Sorore hapa. Hiyo maji itafika Nyabohanse, itafika kule Isibania, na ile ingine ya kutoka kule Kehancha tutahakikisha kwamba tunasambaza ili kila mtu aweze kupata maji nyumbani, hawa mama wetu wawache kuhangaika. Tumekubaliana? Vile vile, kwa sababu leo nimefika hapa, tuko na shule yetu ya Nyabohanse Girls hapa, na hawa wanafunzi nimeambiwa na mjumbe wenu ya kwamba wasichana wameongezeka, lakini vifaa ya pale sasa haitoshi.